Wengine kwa wakulima kwenye mradi wa kilimo cha kunyunyizia mashamba maji wa Mwea wanakadiria hasara kubwa kutokana na maji ya mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Mbunge wa Mwea Mary Maingi anailaumu halmashauri ya kitaifa ya kunyunyizia mashamba maji kwa kuchelewa kukwamua mitaro inayoelekezwa kwenye mashamba hayo.
I will shout, and I will shout on top of my voice, on top of the roofs, until National Irrigation Authority wakes up. They cannot be taking us disrespectively the way they do, because they are supposed to desilt our canals, they are supposed to declog or unclog our canals so that water has way to get into the main canals and eventually to the rivers. That they don't do. And I say their priorities are very misplaced. If you come to Wanguru here at National Irrigation Authority, they are building hotels, they are building houses, and I do know that their core business is the settlement scheme, is the irrigation scheme.
Nakula shida hapa kwa sababu kwenda tauni ni shida, na hata ule alikuwa ametusaidia kitambo ni huyu alikuwa ametuwekea hii kakarabati. Sasa hii hata hiyo karabati itusaidii kwa sababu maji inaendea juu.
Pahali tumesimama, hii ndio mto kamili. Alafu hapa unaona imedivert namna hivi, ni penye imevuja kingo, alafu imezunguka namna hivi. Hapa unaona watu wa hii kijiji inaitwa Kakungu huwa wanatumia dakika 5 kufika hapa Ngurubani, lakini kwa saa hii kwa venye hii mto imevuja kingo, wanatumia ile the longest route.
Chama cha ushirika cha maziwa cha Kabianga kilicho katika eneo bunge la Belgut kimeanza